Karibu sana watu wa Yesu, watu wa Mungu, amjambo. Karibu katika channel yangu ya Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo na niko hapa alasiri ya leo kuwaletea habari njema. Habari njema ambayo inaweza kutusaidia kupata mabadiliko ya maisha, maisha yakawa bora, maisha yakawa afadhali, na tukajibu maswali kadhaa ambayo inazunguka katika mioyo yetu kuhusiana na maisha, tukitumia maumbile na vitu vya asili kuangalia upande wa kiroho tunaweza kusaidikaje. Sasa leo wote mnaotazama video zangu na wale mnaotazama mafundisho hapa, moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili yako. Endelea kujiunga, endelea kupatia watu wengine channel hii ili waweze kujifundisha siri za mambo yaliyofichika. Mambo haya mengi watu huyasikia tu kwa waganga, kwa wachawi, watu ambao wanahusika na giza, watu ambao wana agent, wanachanganya na mambo yanayohusu giza. Lakini nataka nikuambie kwamba mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu aliye juu, na niko hapa kama mtumishi wa Mungu aliye na ufahamu na karama ambazo zinaweza kutolewa zikasaidia kizazi changu kabla hatujapita, nikawa angalau msaada kwa wale watu wanaonisikia. Maandiko nasema, wacha maneno yenu yawe na munyu, yakiwa tayari kuwaponya wanaosikia. Sasa wacha niombe kwamba maneno yangu jioni ya leo ikawa ya msaada kwa maisha ya mtu, ikaponye ndoa ya mtu, ikaponye biashara ya mtu, ikaponye matatizo mtu ako nayo katika moyo, yani maradhi na magonjwa, afya yako ikarudi sawa, kazi yako ikafaidike, biashara yako ikainuke, na ulinzi wa Mungu ukakuzunguke, na hatima yako iwe salama katika wewe na maisha yako na jamii yako na watoto wako kwa jumla. Wacha Mungu akutetee na akubariki. Asante. Topic yangu alasiri ya leo ni kuhusu jinsi vile unaweza kufaidika, na tendo la ndoa. Tendo la ndoa, yani ile habari za kuja kwa pamoja kama mke na mume katika tendo lile la ndoa. Kwanza kabisa, tendo lile la ndoa limetayarishwa na kupeanwa ruhusa na Mungu kati ya mwanadamu, mtu wa kike na kiume. Sasa haya ambayo yanakuja kwamba mtu wa jinsia moja wa kiume na wa kiume wanaweza kulifanya, hiyo tayari ni msingi mbaya. Hiyo tayari inaleta laana. Kuna vile unaweza kulitumia likalete baraka, na kuna vile unaweza kulitumia likalete laana. Unaweza ukalitumia likalete shida, likalete mahangaiko, likalete misukosuko, likakatisha maisha, hata ukaondoka duniani kabla wakati. Na unaweza ukatupa hizo laana kwa watoto wako, na ukatupa hizo laana kwa uzao wako wote. Na pia tendo hilo linaweza kutumiwa kwa heshima na kulete baraka, likalete faida, likalete imani, likalete utajiri na kufanikiwa kuzuri maishani, na hata maisha yako yakawa marefu na afya yako ikawa nzuri, na mwisho ukalete baraka kwa watoto wako na watoto na vijukuu vyako. Sasa unaweza litumiaje likalete laana? Tukianza hii mambo ya jinsia moja, kwamba mtu wa kike anaweza kuoa mtu wa kike, hiyo tayari msingi mbaya kuleta laana. Tukianza kwamba mtu wa kiume anaweza kufanya hilo tendo na mtu wa kiume, hiyo tayari ni msingi mbaya na definitely inaleta laana. Na hiyo itachangia mikosi mingi na visirani katika maisha na kufupisha miaka ya mtu na kudhoofisha afya za watu. Tunaweza kulifanyaje likalete laana, likalete misukosuko, kama tukilitumia kama Mungu hajatupa ruhusa? Tunataka hilo tendo litendeke kama Mungu amelibariki. Mungu asipolibariki, chochote ambacho kinatokana na hilo tendo si cha baraka. Iwe ni furaha yenu, haitakuwa ya kudumu na haitakuwa ya baraka. Iwe ni mazao yatakayotokana na hilo tunda, hilo tendo, haitalete baraka. Tendo hilo la ndoa unapolifanya bila baraka za wazazi, pia inakuletea shida. Unatakiwa uwe usilifanye bila baraka za wazazi. Ukilianzisha wewe mwenyewe na akili zako na nguvu zako bila kutafuta baraka za Mungu na ruhusa ya Mungu na ruhusa ya wazazi wote saidi zote mbili, utapata kuanzisha na misingi mibaya, na kwa sababu ya hiyo misingi basi mafuriko yatakuja, mvua itanyesha na mafuriko yatakuja, na upepo mwingi utavuma na itaipiga hiyo uhusiano wenu, na huo uhusiano hautadumu. Sasa italete mikosi, visirani, laana, magonjwa, umaskini, ufukara, misukosuko, kuhangaika na kutokuishi miaka mingi. Lakini unapolifanya kwa baraka, litalete amani, upendo, umoja, faida ya kwenda mbele, kufurahiana, kudumu na amani. Utajiri uko hapo, mali iko hapo, miaka mingi iko hapo, na afya nzuri iko hapo, na muda mrefu wa kuishi, na furaha iko hapo. Ndio kwa kizungu tunasema happily married. A happy marriage, yani ndoa ya furaha, ndoa iliyobeba hizo vitu nimehesabu. Na ndio uweze kubeba hizo baraka, unatakana uianze namna gani? Uanze namba 1 kwa ruhusa ya Mungu. Kama Mungu hajaruhusu, usiende kwa hilo tendo. Ya pili, uanze na ruhusa ya wanadamu, wazazi wako. Kama wote wajaruhusu, usiende kwa hilo tendo. Ya tatu, usianze mwenyewe, ruhusu baraka zingie kwa wazazi, watu wenye mamlaka waweze kuachilia hiyo ndoa uanze nayo. Ukifanya vile, utakuwa umeweka misingi vizuri. Wewe mwanaume usifanye ile tendo na mwanamke ukiwa umekasirika ama akiwa amekasirika. Italeta laana na itafupisha miaka yako na itaharibu kazi ya mikono yako. Usifanye hilo tendo kwa kulazimisha mwanamke, wala usimrepo mwanamke kwa ajili ya hilo tendo. Haileti faida, inaleta laana na misukosuko katika maisha yako mwenyewe. Mama, usimpe mumeo kama umekasirika. Usifanye hicho kitendo kama una furaha nacho, ama kama yeye mumeo hana furaha nacho. Ni vizuri nyinyi nyote wawili mkubaliane, muwe na furaha, muwe na amani. Mkiwa mnahitaji, mnasonga karibu katika lile tendo, basi litakuwa la baraka. Unaweza ukalitumia hilo tendo katika hali kama hiyo kubariki mumeo katika katikati ya lile tendo, wakati wa furaha, ule wakati ambapo ni climax ya lile tendo. Hapo ndipo mama unataka kufungua kinywa. Unatakana usipige nduru na kusema waniua, waniumiza, wanimaliza, utanimaliza. Hiyo tayari unajilani. Ukiwa wamama wengi katika hilo tendo, wengine mnapiganga nduru aina hizo. Hiyo ni kujilani, hiyo ni kujimaliza. Unafupisha miaka yako na unalani hiyo tendo, haitakuwa faida. Climax inapokuwepo kwamba mko kilele katika furaha ya lile tendo, ni vizuri unene maneno ya baraka. Unene maneno kama wewe ni mfalme wangu, wewe unafaa, wewe utaishi miaka mingi, maana unanifurahisha, wewe utakuwa tajiri, hata kama hana chochote, utakuwa tajiri, utanunulia gari, utanunulia utanijengea nyumba nzuri, una mali nyingi, na kuona ukifanikiwa. Wewe unayenifanya mpaka nafurahia namna hii, miaka yako itakuwa mirefu, itakuwa ni mingi, utaishi muda mwingi na utagonjeka, utakuwa na afya nzuri.
Watoto watakaotokana na tendo hili watakuwa ni wacha Mungu, watakuwa wazuri, watakuwa. Hapo ndio unatajirisha mumeo. Wewe mama, hapo ndio unatajirisha mumeo. Wamama wengi mnakaa kitandani alafu mnaanza kukasirika, unaangalia kando, unajifunika, sema umemaliza. Unatoka hapo. Ukifanya vitu kama hiyo alafu unalia, oh, maisha yangu ni magumu, nyumba yangu haiendelei, na wewe mwenyewe umepewa kitu cha baraka lakini hujui kukitumia. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya nini? Ya kutumia baraka ambazo Mungu ametupa, vitu ambavyo vinatuzunguka. Unaweza ukajilani na hilo tendo na unaweza ukajibariki na hilo tendo. Zungumza maneno matamu wakati uko kileleni, mama. Hapo ndio wakati, ndio maana ulipewa wakati wa kuongea sana. Umepewa hisia ya kuongea sana, kupiga kelele na Mungu. Sasa walikupatia hiyo ndio ubariki mmeo. Ndio maana ukiombea mumeo maombi yake ina nguvu. Ukimbariki kwa hilo tendo, ukiwa umefika kileleni, basi umemgeuza katika ulimwengu wa roho. Hata kama alikuwa hana kazi, atapata kazi. Alikuwa hana pesa, pesa zitafunguka. Milango ya pesa itafunguka. Na atapata mali kiasi ya kwamba atawezesha kukujengea hiyo nyumba na kununulia hiyo gari na kukuweka hiyo maisha. Na watoto hawatakuwa miteja, hawatakuwa wavuta bangi, hawatakuwa makahaba, hawatakuwa majangili. Watakuwa watoto wa kumcha Mungu wanaotegemewa, watoto ambao wanafaa. Matunda atakayotokana pale, hakutakuwa na magonjwa ya zinaa, hakutakuwa na miaka michache ya kufurahia hiyo tendo. Utaishi muda mrefu, afya yako itaendelea kuwa. Mungu atakuongeza afya, maana umefuata masharti. Na ukiwa hilo tendo, nitakuja kuzungumzia part 2 ya hilo tendo, jinsi hilo tendo naweza kunyang'anya watu baraka. Sasa unaweza kulitumia kwa baraka, unaweza kujiinua. Hapo ndipo na misingi ya mume kubariki mke wake kwa hilo tendo. Usianze hilo tendo kama umekasirika, na usianze kwa lazima. Hakikisha ya kwamba umemfanya mkeo amebarikiwa, unampa mavazi, unampa chakula, unatunza yeye na watoto wako na watu wake. Jambo lolote katika moyo wake kutokana na watu wake na nini inayoleta mzigo katika moyo wake, simama na yeye ukamsaidie. Ukishamsaidia anakuwa na amani. Atakapokuja katika bedroom ile, atakupatia ile tendo na moyo wa furaha na amani, akiwa mtulivu. Na hapo akifungua kinywa kukubariki, umebarikiwa ndugu. Maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, naye atakipata kibali kutoka kwa Bwana. Kuna kibali kitakuja wakati mama utazungumza hayo maneno kwa mzee wako. Sasa kama mimi ni mtu wa kanisa, mzee wangu, mke wangu akinibariki, baba upendwe, upendwe kanisani, watoto wako wa kanisa wakuamini, uwe kiongozi bora, Mungu akutetee, Mungu akuongoze, Mungu abariki kanisa lako baba. Baba, kanisa lako lipanuke, utufunulie siri za mbinguni. O mume wangu umefanikiwa na kuona ukiwa pekee, mafuta ya Mungu yako juu yako. Sasa mke mwenye umebarikiwa, umeolewa na mhubiri, hivyo ndio unatakana kumnenea. Ukimnenea vitu kama hivyo, huyo mhubiri atakuwa na magari, atakuwa na afya nzuri, atakuwa na chakula, atakuwa na faida na atalea maisha yako mpaka uzeeni, mkiwa salama, mkimcha Mungu. Na ukimtukana mumeo na kumwambia vile hafai, vile wanaume wengine wanafaulu, lakini yeye amekuwa kama longi ambaye haina chochote, panya ya kanisani isiyokuwa na chakula kule, miti isiyo na matunda, maji yanayopiga hapa na huku hapa ambayo hayana mwelekeo. Umemaliza. Tatembea na mifupa ikiwa imekauka ndani yake, upepo unampeleka. Lakini akiwa katika hali hiyo na unaingia katika tendo la ndoa, unaweza tumia maneno ya kinywa chako ukiwa kileleni kugeuza anga yake ya kiroho. Utaona Mungu akiingilia kati na kugeuza hiyo hali. Nitakutana nyinyi tena katika topiki hii kwa section ya pili. Ndani sana nitapeleka ndani ili muweze kujua siri ambazo zimezunguka tendo la ndoa. Mungu akubariki.
Asante kwa kunisikiza. Share na watu wengine. Hii video itaponya ndoa, itaponya familia. Walio maskini mnaweza kuwa tajiri, walio fukara mnaweza pata kitu, walio na kilio mnaweza kuanza kucheka, wasio na chochote mtaweza pata chochote, sababu Mungu wa mbinguni anabariki. Na mnapotumia hiyo ndoa vizuri, yuko Mungu atakayewatetea, yuko Mungu atakayewainua. Asante kwa somo hili, mbarikiwe. Tuonane tena katika somo lijalo hilo hilo.